Hamjambo watazamaji mahali mlipo, na wakati mwingine Mungu ametujalia siku ya leo tuweze kujadiliana pia katika misingi ya kiimani na katika misingi ambayo inatuongoza tuweze kumwabudu Mungu ambaye ni Mungu wa haki, Mungu wa umoja, Mungu ambaye tunamtegemea na tunajua kwamba huyo Mungu ndio tumaini letu na ndio imani yetu na pia ndio dini yetu. Nakaribisha siku ya leo tuweze kuangazia mambo ya imani na tujue ni imani ipi kama Wakristo na pamoja na dini zingine. Siku ya leo tutaangazia kuhusu dini. Tutaangazia dini mbili, dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu. Karibuni sana kwa ajili ya mjadiliano huu. Tutakuwa tunajadiliana katika maandiko takatifu tukiangalia ipi dini ambayo ni ya Mungu na ipi dini ambayo Mungu anategemea kwa ajili ya siku za mwisho itakaye nakuliwa na kuelekea mbinguni. Kwa maana kuna dini ya Kiislamu, kuna dini ya Kikristo, kuna dini zingine tu, Buddhism na zingine dini za kila aina. Lakini siku ya leo ni vizuri tujue, tujiulize ipi dini ambayo ni ya haki ambayo tunapaswa kufuata ili tusije tukapotea. Kama kawaida, wacha nianze na ombi ili tuweze kuanza kwa ajili ya huduma ya leo. Tuombe. Uliye juu, jina lako lipewe sifa. Asante sana kwa maandalizi Jehova, umetuwezesha tuweze kujifunza ni dini gani ambayo inakutukuza. Kuwa nasi wakati tunatakapoondoka katika maandiko takatifu, na kupitia katika jina la Yesu tumeomba, amina. Kama kawaida, wakati tunaomba sisi kama Wakristo lazima tumtaje Kristo, na lazima tumtaje Kristo kwa maana tunajua tumaini letu iko kwa Kristo. Pia kuna dini za Kiislamic hawaamini kitu kama hicho. Karibu sana, kama ni mara ya kwanza, please remember to subscribe cause a lot more is coming. Mazuri nazidi tu kunoga. So ndugu zangu, naomba huo mstari wa mbele kwa kusubscribe ili wakati tunaendelea na kuna akili unakuwa mstari wa kwanza kuipokea. Asante sana. Haya, tutaongoza na kitabu cha Genesis kama kitabu cha Mwanzo, Genesis 17 verse 5. Kitabu cha Genesis 17 verse 5. Tutaangalia tuone kuna mtu mmoja tu ambaye ndio baba wa imani, ambaye wakati Mungu alimuinua huyu mtumishi alikuwa anaitwa Ibrahim. Jinsi amekuwa baba wa imani, na hapo ndivyo kutoka kwa huyu mtumishi imani, ni hapo ndio tumetengeneza misingi yetu ya imani, na wengi walipotea kupitia kisa kuwa baba yao ni Ibrahim. Mandugu zetu Waislamu walipotea, wajapata jinsi misingi ya baba yao ambaye ni Ibrahim kwa njia ambayo inafaa. Kwa mfano kwa Quran, ukiangalia kitabu cha Quran Silnas, yani Quran 6 verse 123 125, ukianzia 24 mzuri, utaona kwamba Waislamu wanaambiwa wafuate mila yao ya Ibrahim ambaye ni baba yao mlezi, no, ili waweze kushika siku za Sabato. Lakini ukiangalia kwamba wao, unaona kwamba wao wamepinga mila yao ya baba yao Ibrahim na wakafuata mila zingine zao ambazo siku ya Ibrahim alikuwa anashiriki siku ya Jumamosi, lakini wao wanashiriki siku zingine. Kama kuna mtu akona jambo ama kama kuna swali kama hiyo, ni vizuri uwe katika comment unaiweka hapa chini ili tunaweza kujadiliana ni dini ipi ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Tuko tunaongoza na kitabu cha Genesis 17 verse 5 inasema hivi: walakini tufuate mila, wafuate mila ya Kiibrahim, lakini haikuwezekana. Tunasoma kitabu cha Genesis 17 verse 5 inasema hivi: walakini jina lako utaitwa tena Abraham, lakini jina lako litaitwa Ibrahim, kwani umekuweka uwe baba ya mataifa mengi. Yaani Ibrahim, tunaona kwamba hapo mwanzo alikuwa anaitwa Abraham, lakini at the end of the days aliahidiwa kwamba atakuja kuwa baba wa mataifa, na kwa hivyo na akawa na kwa imani, kwa maana atakuja kuitwa baba wa mataifa.
Akabadilisha jina yake kuitwa Ibrahim. Na kwa hivyo siku ya leo hapo ndipo kulianza kuwa na kati ya hiyo mataifa ambayo inaangaziwa, hapo ndipo palitoka dini ya Kiislamu. So ukiangalia Ibrahim alikuwa na mtoto, na mtoto alikuwa anaitwa Ismail. Na kutoka kwa mtoto Ismail tunajua kwamba jinsi ilienda, na hapo ndipo ilianza kuwa mafunzo. Yaani wakati Ibrahim not Ismail alikuwa mtoto wa mjakazi, wakati mjakazi aliondoka baada ya Isaka. Sasa tukaona kwamba mafunzo ambayo aliweza kufunzwa huko ilikuwa kwamba alifunzwa mafunzo ambayo si ya imani ambayo ni ya Ibrahim, na kwa hivyo ndivyo ilikuja kutokea dini ambayo ni ya Kiislamic. Na hapo ndio maana tunaona kwamba Waislamu wanang'ang'ania baba wakisema Ibrahim alikuwa Muislamu. Pia na sisi tunasema Ibrahim alikuwa Mkristo na hiyo ndio imekuwa asili yake. So tumekuwa na mvurutano ya hapa hapa tuking'ang'ania baba mmoja ambaye baba ni mmoja, lakini watoto wako tofauti tofauti na maelezo ni tofauti tofauti, mafunzo ni tofauti tofauti. Kwa hivyo hapo ndipo tumekosa kufanya nini, kushirikiana katika imani, ama imani inakuwa kwamba si imani, kwa maana jinsi Ibrahim walifunza Isaka na wale wengine si jinsi Ismail alifunzwa. Haya, so tunaona kwamba Ismail alikuja alikuwa promise kwa maana alikuwa wa imani kubwa sana na akaweza kubarikiwa akawa nini. So tuende kitabu cha Wagalatia, Galatians 3 verse 9. Tuangalie ni jinsi gani nayo inaangazia kuhusu mambo ya imani. Nimesema kwamba leo tunaangalia ndani kuhusu Ukristo na Uislamu. Tuangalie ni dini ipi ambayo ni ya Mwenyezi Mungu na ambayo dini gani ambayo ina uzima wa milele. Kwa kitabu cha Wagalatia 3 mstari wake ni wa 9 inasema, basi na hao walio wa imani ubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Pia kumbe hao wafuatao imani ya Ibrahim ubarikiwa zaidi sana, ubarikiwa kuliko, kwa maana imani yao ni ya Ibrahim. So watu wa Ibrahim, wale ambao wana imani ya Ibrahim, tunaona kwamba wale ambao walifuata imani ya Ibrahim kutoka mwanzo, hao ubarikiwa sana kuliko wale ambao wafanye nini, wanamdai wanamtambua, lakini imani yao si same na imani ambayo hapo ya hao wengine. Yaani wale ambao wafuatangi imani ya Kikristo, ile ilikuwa ya baba wa imani kutoka mwanzo, yaani wanalinganishwa kuwa bora kuliko wale nini, wale ambao wafuati. Mara mingi tunajiulizanga dini. Mara mingi nasikia kama ndugu zangu Waislamu wakisema kwamba wapi aya ambayo inasema kwamba Ukristo ni dini? Wapi aya inasema kwamba Ukristo ni dini? Wapi aya inasema kwamba Ukristo ni dini? Na kwa hivyo watu wengi wanajaribu, Waislamu wanakuwa wanasema kwamba mahali kuna dini tu ni ya Uislamu peke yake. Hakuna mahali katika Biblia inasema mambo ya dini, na kwa hivyo Ukristo si dini. Hakuna dini inaitwa Ukristo. Lakini naomba ndugu zangu tufuatane kwa uwepesi ili tuweze kusemezana, kwa maana nimekuwa tu nikiona kwa mitandao jinsi wanasema kwamba Ukristo si dini, sijui nini, na vitu zingine kama hizo. Hebu tuangalie kitabu cha Job. Kitabu cha Job 4 verse 6. Job 4:6 inasema, je, dini hiyo ni ndani ya Biblia, si penye masemanga ndani ya Quran, sijui nini. Ati kwa Quran ndio kuna jina dini. Job 4:6 inasema hivi, je, dini yako sio matarajio yako? Je, dini yako si matarajio yako? Sisi kama Wakristo tuna matarajio ya kukuja kwa Yesu Kristo mara ya pili na ukombozi na kupata uhai wa milele. So hiyo dini yetu, ile matarajio yenye tuko nayo, hiyo ni dini yetu. Hiyo ni ya kwanza, matarajio yetu yenye tuko nayo, hiyo ndio dini. Hiyo dini yetu. Kumbe dini ni matarajio. So sisi tunatarajia kukuja kwa Yesu Kristo. Wala so haya. Haya, tuendelee na tumaini yako sio hau ulengevu wa njia zako. So kumbe njia na matarajio yako Njia fulani unafuata njia fulani. So ukisema njia, kuna tofauti ya njia ya kutembea na kuna njia ambayo ni ya matarajio fulani. So njia yako, njia ambayo unafuatilia ambayo iko na njia yenye umefuata ya matarajio fulani, tunaona kwamba hii ndio dini. So kama Wakristo, wacha tuangalie sisi kama Wakristo ni njia gani ambayo sisi tuliamua kufuata, ama ni matarajio gani ambayo tunayo, ili tuangalie kama Ukristo ni dini. Ili tujue kwamba Ukristo ni dini, lazima tuangalie matarajio ambayo tunayo, lazima tuangalie ni njia gani ambayo tunafuata ili tujue hii njia inatuelekeza wapi, na ili tujue kwamba Ukristo ni dini ama Ukristo si dini. Tuendelee na kuangalia. Tumeshaona. Haya, kitabu cha James 1:16 verse 17, nitaweza quote verse moja, nasema mtu akidhani ya kuwa anaye dini wala au uzui ya ulimi wake kwa utamu, hili akidanganyika moyoni mwake dini yake ni huyo ni haifai hata kidogo. So kuna watu ambao wana saa zingine wanaona kwamba mahali wamefuata ndio mahali ndio ile tunaitanga the right way. Na wanaona kwamba dini yenye wako nayo ni hiyo na hakuna dini nyingine. So usije ati ukadhani ya kuwa unaye dini wala hakuna ingine kama hiyo, maybe kitu kingine kama hizo. So tuchunge sana wakati tunataja dini. Ni vizuri uchunguze katika vitabu uangalie ipi dini ambaye inampendeza Mwenyezi Mungu. Haya, tuendelee na kuangalia katika vitabu jinsi zinasimulia kupitia mambo ya dini. Kuna dini moja ambayo sisi kama Wakristo tunafuata. Tuna dini moja tunafuata. Hiyo kuna njia moja tu ambayo sisi Wakristo tuliamua kufuata. So tumejua kwamba dini ndiyo njia. So nikisema njia namaanisha dini. Basi wakati Yesu Kristo alikuwa duniani, aliweza kufanya shughuli zake za huduma na wanafunzi wa Yesu Kristo wakati wanaendelea. Yesu sasa ikafika ni wakati wa kuaga. Well, Yesu ikawa sasa ni wakati wa kuaga kwamba yeye anaenda, anarudi mahali alitoka. Na kwa hivyo wengi wanafunzi wakajaribu kumwambia unaenda wapi, wakamwambia mahali ninaenda mnapajua na mnajua njia. Tomaso wakajaribu, wanafunzi wakamwonyesha kwamba sisi hatujui mahali unaendapo. So kwa maana wanafunzi walikuwa wanatamani sana kwenda mahali Yesu Kristo anaenda. Yesu Kristo aliwajibu hivi. Ukitaka vizuri hiyo aya, ukitaka vizuri unaweza jisomea hiyo kitabu cha John 14 verse 1. Lakini mimi nitaanzia, nitaquote tu ni moja kutoka John 14:16, 8. So tunaona kwamba Yesu Kristo alijaribu kuonyeshana kwamba kama tunataka tumfuate, kama tunataka maybe hata tukija kukufa kama yeye jinsi alikufa na akafufuka na akaelekea na akaenda mbinguni, kama tunataka pia sisi tukuje kupitia hapo, alituambia kuna mahali fulani, kuna njia fulani tunafaa kupitia. Sasa swali ni je, sisi kama Wakristo tunafaa kujiuliza ni njia gani? Alisema aje? Kitabu cha John 14 verse 6. 14:6 akasema hivi. 14:6 akasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia. Yaani in short, Yesu akawaambia, mimi ndimi dini. Tumeona kama njia ni matarajio. So akasema kumbe tukitaka kwenda kurithi ufalme wa mbinguni kama yeye jinsi alienda mbinguni, tufuate matarajio. Tufuate matarajio yake. Yaani tutarajie kwamba kukuja kwake na kutufufua kama jinsi alifanya. Tufuate hiyo matarajio yenye tuzidi kuwa na hiyo matarajio, hiyo imani yenye tuko nayo ya kwamba Yesu Kristo atakuja na atafanya nini? Na atatukomboa. So kumbe mimi ndimi njia na kweli.
Kumbe yeye Kristo, tukifuata matendo ya Kristo, tukifuata Kristo jinsi yeye alikuwa anafanya, pia hata sisi tutakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. So ukitaka kwenda mbinguni utafuata jinsi Kristo mwenyewe alikuwa anafanya, wala hautafanya vitu ambazo vitu zako mwenyewe. Kama unataka kufanya kama jinsi yeye alifanya, itabidi ufuate njia ambayo yeye mwenyewe alifanya. So ndio maana akasema mimi ndimi njia, yaani zile vitu zenye mkiona nikifanya hizo ndizo same same mfanya nini, mtafanya ili muweze kufurithi hiyo ufalme wa mbingu na muweze kufika nini mbinguni. So kwa maana sisi tunataka kwenda mbinguni, tumechokeshwa na hii dunia na tunataka kuishi ili njia ambayo tunaweza kupitia tu ni njia ya Kristo ambaye anasema mimi ndimi njia, ama mimi ndimi dini, mimi ndimi dini. Na akasema ya kweli, kwa maana kuna dini zingine ambazo ni za uongo. Akisema kwamba mimi ndimi njia na kweli. So ukitaka kujua kweli lazima tuende kwa Kristo mwenyewe tumuulize katika vitabu vyake. Katika vitabu vyake lazima tusome katika vitabu vyake na tujue kwamba tukitaka kujua ukweli kuhusu uzima wa milele. So mara mingi najua kwa ndugu zangu tunataka kujua uzima wa milele, lakini kama unataka kujua uzima wa milele ni vizuri utafute kwa Yesu Kristo. Anasema yeye ndio mahali kuna kweli, ni yeye ndiye apatikana hapo. Na tena akasema kweli na uzima pia. Kisha pia kama unataka uzima wa milele, kama unataka siku za mwisho upate urithi ufalme wa mbingu, tafuta kupitia kwa njia yake, kwa maana yeye ndio njia. Tafuta njia, iga, yani kwa mfano iga mfano wake jinsi alikuwa anafanya, na utaweza kupokea ukweli na utaweza kupokea uzima. Alafu akasema hivi, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, ila kwa njia ya mimi. So unaweza tamani sana kwenda mbinguni kwa Baba, lakini anasema hivi kwamba hakuna shortcut. So inatupatia tumaini ya kwamba hakuna mtu yeyote asije mtegemea Yesu Kristo. Mtu yeyote atakaye mtegemea Kristo hana option nyingine. Hakuna mahali anaenda. Kristo ndiyo njia. Hakuna mtu anaweza pita shortcut nyingine ila kupitia kwa Yesu Kristo. So lazima tuige mfano wa Yesu Kristo, lazima tumwabudu katika njia na haki, lazima tumwamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu na tujue kwamba yeye ndiyo njia. Lazima upitie hapo kwake ili uingie mbinguni ama uingie kwa Baba. So mtu hawezi ingia kwa hawezi pita shortcut nyingine aone apitie juu Mungu asipopitia kwa Yesu Kristo. So Yesu Kristo alituambia kwamba tuige mfano wake jinsi alikuwa anafanya kama tunataka kufanya nini? Kama tunataka kurithi kikombe cha uzima. So kama kawaida hiyo njia, wenye walikuwa wanafuata hiyo njia walikuwa akina nani? Wale wenye hiyo njia walikuwa akina nani? Wale ambao wanafuata njia yake wanaitangwa aje? In short, wale ambao wanaitwa njia yake. Juu kama mnafuata njia fulani lazima una jina fulani. Juu kunasemekana kwamba Kristo hakuna si dini. Nimekuwa tu nikisikiliza mandugu zetu hivi, lakini siwezi walaumu ama ni wakejeli ama niwaoneshe tu kwa niwajibu kwa ubaya. Ila tu ni kwamba nawaambia kwamba niwaalike tuweze kusoma maandiko takatifu, tuweze kujua ni ipi dini ya Mwenyezi Mungu. Naona sana mara mingi Wakristo wengi wanapatiwa shauri, wanashauriwa tu na wanaweza kuacha dini ya Mwenyezi Mungu ili wafuatane na dini ambayo ya mtume ambayo ana uzima wa milele. Kufuata mtume tu ambaye ana uzima wa milele haisaidii. Kwa wale ambao wafuatao njia ya Kristo, kuna jina wanaitwa. Kitabu cha Matendo, kitabu cha no, sorry, not Matendo ya Mitume, kitabu cha Marko ama kitabu cha Marko 9 mstari wake ni 40. Inasema hivi, 9:40 inasema hivi. Inasema kwa kuwa yeye yoyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. So wale watu ambao kumbe watu wa Mungu, watu ambao wale ambao wafuasi wa Yesu Kristo, kuna jina moja tu, wanaitwa Wakristo. Wakristo. Hey, hatari sana. So tuna furaha sana kwa maana tumejua kumbe sisi tunaitwa Wakristo. So kwanza kusema kwamba hakuna dini nyingine, Wakristo tu ni jina ya upangaji sijui nini. Wakristo sio ni jina tu ile wali nini Walisemwa Antiokia na mambo zingine kama hizo. Nataka kujua kwamba wafuasi wa Yesu Kristo walionekana wakiwa na tabia, walionekana wakiwa na matarajio, na kwa hivyo wakaitwa Wakristo, kwa maana wana tabia za Kikristo, wana tabia za Kiyesu. So wanalionekana wakifuata njia za Yesu. So ili ufuate njia za Yesu lazima uwe na tabia ya Ukristo, na lazima uwe ukuje kuitwa nini? Ukuje kuitwa Mkristo, kwa maana kuna tabia za nini? Za Kikristo. Tuendelee na tuzidi kujielimisha ili tujue kwamba ni kuna hii quote nataka kusoma hapa katika kitabu cha Quran 62 verse 2 ambayo inasema hivi, yeye ndiye aliyempelekea mtume mwenye aliyompelekea mtume hatari sana hii. Yeye ndiye aliyempeleka mtume mwenye watu wasiojua kusoma. Kumbe mtume pamoja na wenzake wale ambao walikuwa wanaandika kitabu cha Quran, kumbe hawa na watu ambao walikuwa wanaambiwa kwamba elimu yao ilikuwa chini sana, yani elimu ilikuwa chini. So kama sasa mimi katika ndugu zangu Waislamu najaribu kusema hivi, kama Qur'an yenyewe inajaribu ama kama Qur'an yenyewe inajaribu kusema kwamba wale ambao maybe waandishi wale ambao waliokuwa wanatunga hiyo kalamu ni watu ambao hawakuwa na elimu ya kutosha. Kwanza waliyepelekwa na mtume ambaye hajui kusoma. Pia hata mtume mwenyewe elimu iko chini, iko chini. So sasa jameni, nikiongozwa na mtu elimu yake iko chini kidogo, kumaanisha iko na uwezekano ya kuwa vitu zenye zitakuwa tunafanya zote zitakuwa zote zimefanya nini? Ziko chini sawa. So wacha tu tuangalie, wacha tuzidi kusoma hiyo haya. Kumbe inasema kwamba kumbe yeye aliyepelekwa na mtume mwenye hajui kusoma. Sasa na watu wasiosoma, kumbe pamoja na waandishi mtume wote wako kwenye giza. Haya, lakini kama kuna mtu, kama uko na comment hapo, naweza niekelea hapo chini uulize na tuweze kujadiliana. Asiyosoma haya awasomee haya zake na nafanya nini? Samani hapa, awasomee haya zake atateremshe na kuziwezesha katika kitabu cha hekima. So kuzikusanyisha katika aya zake pamoja na kutuweka katika kitabu cha hekima. So tunajua kwamba ukisoma neno la Mungu, kujua neno la Mungu ndio chanzo cha hekima. So kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Proverbs 1 verse, I think 1 verse 1:7 hapo. So kwanza kusoma neno la Mungu ndio chanzo cha hekima. So ili uweze kupata nini neno la Mungu, ama neno la Mungu liweze kukaa kwako kwa wingi, ama uweze kupata maarifa, lazima ujue kwamba chanzo cha kuwa na hekima ni kupitia katika maandiko takatifu. Chanzo cha hekima ni kusoma kitabu ambacho ni cha Mwenyezi Mungu ambaye aliyeteremsha. Kwa ndio tutakuja kujadiliana tujue kwamba tuangalie ni ipi kitabu gani cha kipi ambacho kinanena kweli na ipi kitabu ambacho kinaongea uongo. Haya, tuendelee kuangalia katika maandishi. Hebu tuangalie naye Yesu Kristo alikuwa mtume wa aina gani? Huyu tumeona wa kwanza hakuwa anajua kusoma, lakini Yesu Kristo alikuwa anajua kusoma. Tuangalie kitabu cha Luka 4 mstari wake ni wa 16. Inasema, na akaenda Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, na akasimama ili aweze kufanya nini? Aweze kusoma. So tunaona kwamba kumbe Kristo wakati alifika, pia yeye wakati alifika alipewa katika siku ya Sabato katika ni sinagogi, alipewa kitichuo cha Isaya ili aweze kufanya nini? Aweze kusoma. So Kristo alikuwa anajua kusoma. Lakini ya muhimu ambayo point ambayo ya siku ya leo si kwamba na mambo na kusoma, ni kwamba mitume, tufuate mtume ambaye Mwenyezi Mungu alimpa haya ambazo ni za kutosha. Mwenyezi Mungu ambaye aliyeteremsha haya ambazo ni za manufaa, wala Si kufuata mtume ambaye hatuoni kwamba uzima wa milele. Tunaidhiwa kwamba tu tutarithi, tutafufuliwa, tujue tutafufuliwa na nani. So tunaambiwa tufuate tu mtume ambayo hana uzima wa milele. Lakini sisi mwenye anatunenea nasi ni mwana wa Mungu, anatuambia yeye ndiyo njia. So tunaona kwamba ni heri tufuate njia ambayo tunajua kwamba hii inatupeleka mbinguni, wala si njia ambayo hatujui mahali inatupeleka. So kitu cha kwanza tujue kwamba sisi ili tuwa Kristo kuna kitu tumeunganishwa, lazima tuwe na msimamo fulani, kama jinsi tunasema tuna matarajio fulani. So ukiangalia kitabu cha Ephesians 2 verse 2 2 2 2 2 2 2 2 20 2 2 verse 20 inasema hivi, kuna kitu inasema hapa. Ephesians 2 verse 20 inasema na mumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii, na Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni. So kitu cha kwanza tunafaa kujua kwamba sisi tumejengwa misingi ya mitume na manabii, yaani mitume wa Yesu Kristo, jinsi mambo zile zenye alikuwa anafanya zote tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni. Yaani wakati ukilinganisha na watu wenye wanaonanga watu wa mjengo, unaonanga kwamba watu wa ujenzi wanachukuanga jiwe moja wanaweka pale kwa kona na nyingine wanaweka pale kona, alafu wanachukua kamba hizo jiwe mbili hizo za pembeni pembeni wanaweka kamba. Sasa hizi mawe zingine zinafuata. So sisi foundation ambayo tumeweza, misingi ambayo tumewekwa ni ya mitume wa Yesu Kristo, jinsi Yesu Kristo aliwafunza na manabii wale ambao waliotangulia. Like, na Yesu Kristo ndiyo cornerstone, yani Kristo ndio jiwe la kona na kona. Tunamaanisha kwamba kwa maana misingi ambayo tuliweza kuwekwa imenyooka, msingi ambao ulichimbwa na jiwe yenye iliwekwa ni jiwe ambalo limesimama na imenyooka. Ina maana sisi wenyewe tunafuata tu kamba kama venye unanga wajenzi wakifanya, tunafuata tu kamba. Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Ina maana kwamba sisi tunafuata laini jinsi mienendo Kristo ambaye aliyetangulia. Hatuhitaji kuanza kujiuliza tunaenda njia gani. Tunaye njia ambayo tuliandaliwa, tunajua kwamba jiwe kuu la pembeni ni Yesu Kristo, na ina maana gani? Tumaini letu kwamba aliwezi tuangusha, kwa maana tunajua kwamba tuna Yesu Kristo. So sisi imani zetu zimejengwa na mitume pamoja na Yesu Kristo, na ndio maana tunamfuata. Hatufuati mtume ambaye hajui mahali aendako. Tunafuata Yesu Kristo ambaye tunajua ni mwokozi wa maisha, na tunajua kwamba Yesu Kristo siku za kurudi kwake ataweza atatuwezesha kutuokoa ili tuweze kutoka katika nini? Tutoke katika kwenye dhambi, na tuweze kutoka katika vitu katika hii dunia ya shida. So ndugu zangu, nawashauri kwamba tuweze kumtumaini Kristo, kwa maana yeye ndiye tazama kuu. Naweza sema hivi. Haya, tuangalie katika nini? Tuangalie kitabu cha Hebrews 12 verse 2. Inasema hivi, inasema tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. So kama tunamtazamia Yesu Kristo ndio mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza. Yaani Kristo, in short, Yesu ndio mwanzo na mwisho. Tunajua kwamba yeye ndiye alianzisha imani yetu. Yeye ndiye alianzisha imani ya ukombozi. Kwa maana tunajua kwamba tulikuwa tumepotea, lakini kwa kufa kwake kwa msalaba, yeye ndiye mwenye kuanzisha na ndio mwenye kumalizisha. Aliweza kutukomboa katika kwa njia ya Injili ambaye aliweza kuenesha. Tunaona kwamba kwa mitume na manabii na furaha na mbele ya na kupitia kwa msalaba kwake, kusulubishwa kwa msalaba, sisi kama Wakristo tunaamini kwamba tulipata ukombozi. Yaani tulikuwa hatukuwa binadamu tena, lakini kwa maana tulijua kwamba ukombozi wa mbingu, tulijua umuhimu wa tulijua umuhimu wa ukombozi, tukaona jinsi amejitoa ili kudhibitisha kwamba yeyote atakayeamini Baba atakuwa na uzima milele. Kupitia jinsi alijitoa kwa huduma na kuteswa kwake, tunaamini kwamba tumepona. Yaani kwamba kama hatutatenda dhambi tuna uzima milele, lakini kwamba awali tulikuwa tumehesabiwa kwamba sisi ni watu wa kukufa tu. So ndio maana tunaamini tukisema kwamba sisi tulikombolewa, Na tunajua kwamba ukisoma kitabu tena inakwambia kwamba Yesu Kristo amekuwa katika mkono wa kiti chake, mkono wa kuume cha kiti cha enzi. So Kristo ambaye tunaongea sasa hayuko hapa duniani ama hajazikwa, hayuko hapa mchangani, hatutegemei mtu ambaye amezikwa. Tunatarajia Yesu Kristo ambaye alikuwepo, akafufuka na akaenda mbinguni na akaenda mbinguni, sasa ako katika mkono wa kushoto, mkono wa kuume kwa Mungu. Tukijua hapo ndipo tumaini letu liko, tunajua kwamba ambaye tunaye mwabudu leo hii ako mbinguni, wala hayuko hapa duniani. So wale ambao wanategemea mtu ambaye ako kwenye mchanga, hiyo ni imani ambayo imekufa. Mtu ambaye ako na imani ambayo ni dhaifu sana. Tuangalie kitabu cha Yeremia 6 mstari wake wa 16. Yeremia 6 mstari wake 16. Kuna watu wanaambiwa kitu fulani lakini wataki, mandugu zetu Waislamu, kuna kitu wanaambiwa lakini hawataki kusikiliza. Wanaambiwa hivi, Bwana mwenyewe ndio anatoa hii sauti akisema hivi, Bwana asema hivi. Sasa sikilizeni njia anasema, simameni katika njia kuu. Simameni katika njia kuu. Simame katika zile kama main road, yani msimame katika mahali kuna njia kubwa kubwa, mahali kuna, ukisikia kitu inasema njia kuu inamaanisha mahali kuna watu wengi wanapitia, mahali kuna watu ambao wana maisha. Simameni katika njia kuu. Simameni katika njia kuu. Simameni katika njia kuu. So tuendelee. Simameni katika njia kuu, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Simameni mkaulize katika njia kuu, mkaulize iwapi, mkaulize habari za mapito ya zamani. Mchunguze, muulize, mwanze kuuliza mambo ya imani. Mitume wa kitambo walikuwa wanafuata imani gani? Mitume wa zamani njia gani walikuwa wanazifuata? Ili ni njia gani ambazo mlikuwa mnafuata? Wacha endelee. Muulize katika habari za mapito ya zamani. Iwapi njia? Muulize basi. Tuliona kwamba kumbe dini ni njia. Iwapi dini ambayo ni ukweli? So ndugu zangu, muende muulize kwamba iwapi dini? Dini ambayo ni ya nini? Iwapi njia iliyo njema? Wapi dini ambayo ni njema hapo? Kwa maana kuna dini mingi tu. Tumaini gani ambayo ni ya tegemeo? Wapi dini ambayo ni ya tegemeo? So tunauliza wapi iliyo njia njema? Haya, mkaende katika njia hiyo. Basi mkuulize ni wapi dini ambayo itakayotupeleka mbinguni, na mkishajua basi mkaende katika hiyo njia ambayo ndio inaitwa njia, hiyo njia ambayo ndio dini. Wacha tusikie sasa. Basi na wao wanasema hivi. So tumeambiwa kwamba mwende iwapi njia iliyo njema, mkaenende katika njia hiyo. Haya, nanyi mtajipatia raha katika nafsini mwenu. So mkishajua mazuri, mkishajua wapi njia gani, mkishashika njia ya Kristo ambaye ndio mzuri, ambaye ndio ina uzima wa milele, mtajipatia raha nafsini mwako. Ukisoma kitabu cha Hebrews, kitabu cha Hebrews 4 verse 9 inasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Na mstari wa 10 inasema sasa na wakae katika hiyo raha. Hey, jamani usitaki kujua. So ndio maana anasema kwamba imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. So hata nyinyi msipojua raha, mkitaka kama mnataka kujua raha ambayo imesalia kwa watu wa Mungu, ndio inakuwa kwamba mtajipatia raha katika nafsini mwenyu. Yaani mtafeel kwamba kati ya zile ibada tumekuwa tukifanya, hii ndio ibada ambayo imesalia. Mtajipatia raha nafsini mwenyu. Lakini ndugu zangu mnasema aje? Lakini wasema hivi, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Basi nyinyi mnasema kwamba hiyo njia ya Yesu Kristo sisi, hiyo matarajio ya Yesu Kristo hiyo, sisi hatutaki kwenda njia hiyo, tuna njia yetu. Tuna njia yetu. So nanyi mmekataa hiyo njia ambayo ni ya Kristo. Sasa Bwana kama basi Bwana wa majeshi sasa, kutoka vizuri jisomee huko chini 17 18, mtajua kumbe jinsi Bwana wa majeshi naye, kwa maana jinsi atageuza upanga wake kwa hasira kwa ajili ya mataifa wala ambao wamekataa kufuata njia ambayo si ya Mwenyezi Mungu. So kwa hivyo mimi nikisema hivi sisemi kwamba ama sihubiri siku ya leo huyo Yesu Kristo ili sasa, kwa maana nimeshasema watu waweze kurekebika, mbali na nitahubiri hii neno lake, ama nitazidi kuinua fadhili zake, ama nitazidi kumtangaza jinsi iwezekanavyo, ili kile sauti yote atakayesikia hii sauti aokolewe. Asiposikia, atakapopuuza hii sauti akose ufalme wa mbingu. So si kwamba ati lazima uhubiri ili watu wabadilike, ili ni kwamba hiyo ni ushuhuda kwao kwa kwamba walisikia. So hata siku ya hukumu ikifika, ndugu zangu, isiwe ni ya kusema kwamba haukusikia sauti kama hii. So nawasihi kwamba ni vizuri tupate njia ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, njia ambayo ni ya haki na uzima. So kitabu cha Proverbs 6:23 inasema maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na moyoni wa kumwambirisha mtu ni njia ya uzima. So katika maneno hayo, mambo hayo yote ambayo tunasema kupitia sheria yote tu, yani ni taa, inalinganishwa na taa. Taa ni kile kitu ambacho taa ikimulika hivi, kama ulikuwa kwenye giza, ikimulika unaona mwangaza. Pia ni taa na sheria na ni nuru. So yote inakuleta katika mwangaza katika moyoni mwako. Na kwa hivyo ukishajua ukweli, mwenzangu, unapaswa ukae kwenye mwanga, wala usije kurudi tena kukaa katika kwenye giza. Kaa katika kwenye mwanga na uweze kumwabudu Mungu kwa njia ambayo inafaa. Kwa watu wa Mungu ni watu ambao wanamjua, wanamtegemea Mungu, na kwa hivyo inawapasa wamwabudu Mungu katika njia yake. Hebu tuzidi kuangalia Mwanzo, tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 17 verse 30, 37, 38. Kuna kitu Mungu anasema hapo kutoka kitambo. Kutoka kitambo Bwana, kutoka kwa wana wa Israeli. Najua kwamba ndugu zangu Waislamu mnatambua mambo ya wana wa Israeli jinsi waliongozwa mambo zingine kama hizo, na walikuwa wanajua kwamba ni Mungu alikuwa anafanya uweza huo. So shida letu kwa ndugu zetu Waislamu ni Agano Jipya. Wanamjua Yesu Kristo kama mwanadamu, mbali wamtambui jinsi alikuwa hapo awali, hawamtambui jinsi alikuwa kabla ya matendo yao wengine. Inasema hivi, inasema Musa huyo ndiye aliyemwambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. So tukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona kwamba kumbe Musa alitabiri nabii ambaye atakaye kuja nyuma yake, ambayo kama yeye ambaye atakuwa Mungu amemuinua, atakayeongoza wana wa Israeli ni katika haki na katika upendo. So watu wengi, mandugu zangu Waislamu, mara mingi wanasema kwamba huyo nabii ni Muhammad, wengine watawapendezi, sintawaita aje hao watu wa Jumapili hao. Pia nao wanasema kwamba huyo ni kama wote, anasema ni yeye ndiye alitabiriwa. Na kwa hivyo kila manabii tu wa uongo wamekuwa tu wanatafuta verses yoyote tu itakayekaa itafanana kama ni yeye. Okay, lakini sasa tujue, wacha tuangalie hiyo ni nani huyo alikuwa anatabiriwa. Haya, mstari wa 38 inasema hivi, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. So kwa Uislamu hii ni watoa kando. Basi huyo alikuwa, huyo nabii huyo ndiye aliyekuwa nanyi, alikuwa nanyi kanisani jangwani. So katika wana Israeli kumbe walikuwa na kanisa wana wa Israeli jangwani. Huyo anasemekana huyo atakaye kuja huyo ndiye atakuwa ndio huyo. So ni katika wana wa Israeli walikuwa huyo wanaweza mtambua, sema wanotice alikuwa huyo, waliona kazi yake. Lakini siku ya leo tunasema si huo nini. Haya, aliyekuwa kanisani jangwani pamoja na yule malaika.
Aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu. So inajaribu kuzungumzia hao katika wana wa Israeli jinsi safari yao katika jangwani, wale ambao walikuwa wanawaongoza. Sasa mmoja wao huyu ndio anaambiwa atafanya nini, atakuwepo. Tuendelee na kuiangalia na baba zetu. Haya, yeye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. So huyo yeye ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi, na tunajua kwamba yeye ambaye Yesu Kristo ndiye amesema mimi ndimi njia na uzima, ukweli na uzima. So wacha tuangalie basi Quran nayo inasema kwamba huyu alikuwa jangwani, ama Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa na watu wana wa Israeli alikuwa Mungu wa ukweli ama alikuwa ukweli? Kwa maana tumeona kumbe Kristo ndiye alikuwa huko, ndiye alikuwa anaongoza wana wa Israeli. So ndugu zangu Waislamu, tu kukosa kumwabudu Yesu Kristo ni kwa kuwa hawajamtambua ama hawajajua kamili huyu Yesu Kristo kamili kwa njia ambayo inafaa, hawajamjua. Na kwa hivyo si kazi ngumu, inawapasa tu wamjue na waweze kumwabudu katika njia yake. Kwa ajili ya wakati nitaanza kupitisha pitisha kwa nini, kwa ajili ya kusoma kitabu cha Qur'ani tena mstari wake ni 90. Pia ndio inazungumzia kwamba ikisema kwamba na kwa habari na kwa uvuvi wa bahari wana wa Israeli jinsi wali pamoja na Farao, wana wa Israeli pamoja na Farao na maaskari, jinsi waliweza kuvuka katika bahari mpaka Farao. Qur'ani inaendelea kusema kwamba mpaka Farao mwenyewe akakiri kwamba ule Mungu ambaye anaaminiwa na wana wa Israeli ni Mungu wa ukweli, ama ni Mungu ako na nguvu. So nimejaribu kukoti hiyo nini kwa maana naona muda unazidi kusonga kutupiga kisogo, na kama uko na time yako ni vizuri uweze kujisomea. Pia nitaweza kuangalia kitabu cha First Peter 1 verse First Peter 1 mstari wake ni wa 10. Pia nayo inaangalia kwa habari za wokovu. Manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza ni mambo yupi ama wapi mambo mzuri ya neema na vingine kama hizo. Na wakati so yote inaangazia mambo ya Kristo kuja kwake na kwa ajili ya ukombozi. So hiyo inajaribu tu kuonyeshana mambo ya ukombozi wa Kristo. Pia hata ukiangalia kitabu cha First Corinthians 10 mstari wake ni wa kwanza. Nao pia inatafsiri mambo ya jinsi walikuwa jangwani ikisema, kwa maana ndugu zangu, hiyo ni Paulo anajaribu kusema sipendi kusema kwa mkose kufahamu ya kuwa baba zenu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari. Tunakumbuka, yani Paulo anajaribu kuonyeshana jinsi wana wa Israeli walipitia. Mungu alifanya miujiza, bahari ikafunguka na vitu vingine kama hizo. Na anajaribu kuzungumzia akisema kwamba kwa hao mambo yote waliopitia katika jangwani, wakanywa mwamba wa roho, wakala na wakanywa mwamba wa roho. Na anajaribu kusema kwamba huu mwamba wa roho, yeye aliyekuwa huyu mwamba wa roho, Bwana alikuwa ndio Kristo. Kwa ajili ya muda iniruhusu, najaribu kutoa ushahidi ya kwamba Kristo amekuweko kutoka mwanzo katika wana wa Israeli pia kabla wapate ukombozi wao walikuwa wanaongozwa na Yesu Kristo. So pia watu wakisomea katika kitabu cha Waebrania, kitabu cha Hebrews 10:19-20. Pia utaangalia jinsi kuhusu Yesu Kristo ni nani, ama kuhusu njia ya Yesu mwenyewe ni njia yake ama ni njia ya nini. Pia Wagalatia 3:18 pia nayo inatuonyesha kwamba hiyo wache nisome hiyo. Hiyo wache nisome. Wagalatia 3 mstari wake ni wa 29. Hiyo nitaisoma, nitaipendelea kwa maana niliona kuna vitu ambazo mandugu zetu Waislamu huwa wasikilizani sana na Wakristo.
Kuna vitu ambazo waingianangi sana na Wakristo, na kwa maana ndio lazima nisome. Inasema hivi, inasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala uhuru, hapana mtu mume wala mtu mke. So maana nyinyi ni nyote mumekuwa mmoja kwa Kristo Yesu. Yaani hii aya nimeipendelea kwa maana inasema kwamba hakuna ubaguzi wala hakuna chochote. Ukiangalia katika Uislamu unaona kwamba wanasema hao na Wakristo, hao na makafiri nini oh haya, but it's okay. Lakini hapa ukiangalia katika kwa Kristo, katika kanisani, wale ambao wamwabudu Kristo kanisani tunakuwa tumechanganyika kwa wamama, watoto, wanaume kwa wanawake, tumechanganyika pamoja. Sisi ni kitu kimoja. Lakini ukiangalia mandugu zetu Waislamu unaona kwamba wanawake wanakuanga wamegawa, yani hata kama wakati wa nini wanakuanga nje, yani wanakuanga wamewekewa wall, wanakuanga wamechanganyikiwa changamani na wanaume. Na kwa hivyo unaona kwamba kuna ubaguzi kidogo baina ya Uislamu kwa wanawake na wanaume. So kwa wanaume naona kwamba mara mingi sana wanaonekana sana karibu mbele na hiyo altar yao, na wanawake wanaonekana kwamba wakiwa nyuma yao, yani kati yao tu kusikia tu sauti, wala hata waoni, ni kusikia tu. Ukiangalia wanawake saa zingine kwa Waislamu unaona kwamba wanavaa buibui za black na wanaume wanavaa kanzu za white. So ukiangalia hivi unaona kwamba ni kama wanawake wanalinganishwa na kitu ambacho ni najis, wanalinganishwa na kitu ambacho hakina maana. Mbona wavae black? Mbona wavaishwe buibui za black vile zinakaa, alafu ajifunike mwili yote akae kama sanamu ama akae kama jini. Mavazi ni vizuri ya kujistiri, lakini kwa nini saa zingine achaguliwe black? Achaguliwe black kama shetani, na wengine wanavaa white. Kwa nini mambo zingine wanaume wanahusishwa sana kuliko wanawake? So hiyo aya nimeangalia nikaona kwamba, lakini kwa Kristo Yesu anasema kwamba sisi zote ni kitu kimoja, tumeunganishwa kwa kitu kimoja, hakuna cha huo na huyu huyu na huyu na huyu ako na nini na nini na nini na nini. So pia hata ukitaka enda kuangalia ukisomea kitabu cha Yuda 1 mstari wake ni wa 4, ambayo ndio inaangazia kwamba wale ambao wanasema kwamba sisi ni makafiri. Hii Yuda inaangazia kwamba Yuda 1:4 inaangazia kwamba makafiri ni wale ambao wanapinga kilichotangulia. Na kwa hivyo yule ambaye anapinga kilichotangulia huyu ndio kafiri. So Waislamu walikuta Biblia kwanza na wakaipinga pamoja na imani yao. Kwa hivyo Biblia inawatambua kuwa Waislamu ndio makafiri. Wale ambao wanasema kwamba Wakristo ndio makafiri, Waislamu hapo wanakosea kabisa, kwa maana wanapinga kile walikikuta. Sisi tukikuta Quran hatungekuwa na kuipinga kwa maana ilitangulia mbele yetu, lakini Biblia ilitangulia Quran. Biblia ikatangulia Quran na Biblia yenyewe ikapinga. So wale wenye Quran na wenye Quran hao ndio wanapinga kitabu ambacho kilioteremshwa kabla yao. So makafiri ni Waislamu. Otherwise, kama kuna jambo weka katika station nini comment hapo katika nini, tuweze kujadiliana, tujue kwamba tujue yupi Mungu ambaye ni mkweli, na wewe Muislamu unaamini aje, na wewe pia hata wewe Mkristo unaamini aje. Tuweze kujadiliana tu tuweze kujua ni jinsi gani tutakayeenda mbinguni, tusije tukakosa uzima wa milele. Mimi nahitaji kwenda mbinguni, wewe unataka kwenda mbinguni. Mungu abariki, Mungu awezeshe, Mungu azidi kuinua. Tuombe kwa ajili ya kipindi cha mwisho. Uliye juu, jina lako lipewe sifa. Asante kwa nguvu zako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa neema yako ambayo inatosha. Asante kwa kutufundia kutoka maandiko takatifu. Wewe ndio njia ya kweli na uzima. Tembea nasi na kupitia katika jina la Yesu. Amina. So kama ni mara ya kwanza, please subscribe. Make sure kwamba tunatembea pamoja ili tuweze kumjua ni Mungu upi ambaye anapaswa kuabudiwa. Bye bye.